Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin Abil Qasim al Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nari a'adhana Allahu minha. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullahu ta'ala wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain amin. Naendelea na darasa ya kitabu cha An-Nasaihu ad-Diniya wal Wasaya al-Imaniya, kitabu cha Sayyidina al-Imam Qutb al-Irshad wa Ghuth al-Bilad wal-Ibad al-Habib Abdullah ibn Alawi al-Haddadi radiyallahu anhu wardahu wa nafa'ana bih. Tuko katika mlango wa kufanyiana ihsani kwa marafiki. Anasema fasuhbatul muttaqina was-salihina qurbatun ila Allah, kusuhubiana na watu waliokuwa wacha Mungu walio wema ni kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu. Wa hiya suhbatul mahmudatul mashkura, nayo ndio usuhuba wenye kuhimidiwa wenye kushukuriwa. Wa fi fadliha, na katika fadhila zake kusuhubiana na watu wa kheri hawa wacha Mungu na watu wema. Waradatil akhbaru wal atharu alkathiratu, zimekuja hadithi na athari, maneno ya masahaba na tabiina zilikuwa nyingi. Wa hiya almahabbatu lillahi, nayo ni mapenzi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Wa fillahi, na kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Allati, mahaba ambayo adhuma fadluha wa thawabuha, imekuwa kubwa fadhila zake na thawabu zake. Wartafaa qadruha, na kutukuka au kuinuka cheo chake. Wa mahalluha min ad-din, na mahala pake katika dini. Natakiwa mambo kama hayo mtu kupenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Sababu kama mtu ni mcha Mungu, mtu wa kheri, ana ilmu, ndio sababu kupelekea. Na lillahi maana kama kupenda hii khalis, maana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kwa ikhlas. Wa amma suhbatul ashrari, ama kusuhubiana na watu waovu. Wa man la khaira fi suhbati, na yule ambaye sikuwa kwanza kusuhubiana na watu wema kama alivyotuambia Al-Habib Ali Al-Habshi, bas fi suhbati al-akhyari kullu ghanimatin, katika kusuhubiana na watu wema, watu bora, watu watukufu, kuna kupata kila aina ya ghanima, kaghanimu kupata faida. Naam, anaposema amma suhbatul ashrari, ama kusuhubiana na watu ovu. Wa man la khaira fi suhbati, na yule ambaye hakuna khairi katika kusuhubiana kwake. Min alghafilina, katika watu wenye kughafilika. Almuridhina anillahi, wenye kumpa nyongo Mwenyezi Mungu, yani wenye kupuza, wenye kumpuza Mwenyezi Mungu, kumpuza Mwenyezi Mungu. Anidari al-akhirah, wenye kuipuza akhira, akhira haipo mbele yao, wameweka kichogoni, dunia ndio iko mbele yao. Fa hiya suhbatul madhmumatu almamqutatu, ni suhuba ambao unaitwa wenye kutukanwa na wenye kuchukiwa. Lianna ahla sharri wal fasadi, kwa sababu watu wa shari na watu wenye uharibifu, yataayanu bughdhuhum fillahi, na inalazimu wachukia kwa sababu Mwenyezi Mungu. Sababu ni hayo mambo aliyokuwa nayo ndio kupelekea wewe kuchukia. Tayib, watajibu na katika kusubiana watu wa shari, tunasema Imamu Al-Habib Al-Habshi, wa fi suhbati al-adladi kullu radhilatin, kusubiana na watu wanakuwa kinyume na watu wema, basi kuna kila aina ya udhalilifu. Mtu anakuwa dhalili akisubiana na watu kama hao waovu.
Basi watajibu mubaadatuhum wa mujanabatuhum, ni wajibu kukaliana nao mbali watu kama hao na kujiepusha nao, kuepukana nao. Wadhalika, na hilo min almuhimmati fi dini, katika mambo yaliokuwa muhimu katika dini. Waman ahabba fillahi, na yule ambaye amependa kwa sababu Mwenyezi Mungu, walillahi, na kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Amempenda nani? Man barra min ibadillahi, wale wenye kufanya wema katika waja wa Mwenyezi Mungu, wattaqa, na akawa mtu akawa ni mcha Mungu. Abghadha la muhalata man asa Allaha wa arada an taatihi, atamchukia wala hakuna mahali wowote kumchukia nani? Man asa Allaha, yule aliyemasi Mwenyezi Mungu, wa arada an taatihi, na akapanyongo na kumtii Mwenyezi Mungu, yani akapuuza kumtii Mwenyezi Mungu. Mtu alikuwa na mapenzi ya kupenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na kwa sababu ya Mwenyezi Mungu, akampenda mtu amefanya mema katika waja wa Mwenyezi Mungu na akamtua ni mcha Mungu. Mujarrad mtu huyu kuwapenda tu kama hawa, basi atawachukia bila mahali yoyote mtu ambaye atakia kuwa na muasi Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu katika toa yake. Fa innal hubba fillahi, kwani hakika kupenda kwa sababu Mwenyezi Mungu, walbughdha fillahi, fa innal hubba fillahi, hakika kupenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, bughdha fillahi, na kuchukia kwa sababu Mwenyezi Mungu, mutalazimani kupenda kwa sababu Mwenyezi Mungu na kuchukia kwa sababu Mwenyezi Mungu, mutalazimani, mambo haya ni kulazimiana. La yasihu, haisihi ahaduhuma biduni al-akhari, kwa mtu anamoja la pili akawa hana. Akiwa anapenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na kwa sababu Mwenyezi Mungu, atachukia pia kwa sababu Mwenyezi Mungu pia atachukia hivyo hivyo. Huma na mawili haya min dini, ni katika dini, bimanzilatin aliyatin rafi'ati, katika daraja iliyokuwa tukufu ya juu kabisa. Waqad qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na hakika amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, man min awthaqi ura al-imani, katika mafundo yaliyokuwa yenye kufungika kwa uzuri zaidi. Min awthaqi ura al-imani, na katika mafundo yaliyokazika zaidi ya imani, alhubu fillahi, kupenda kwa sababu Mwenyezi Mungu, walbughdhu fillahi, na kuchukia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Huyu mtu akiwa na sifa hii, huyo mtu ana imani, imani yake imefungika, imekaza kabisa. Waqala alayhi salatu wasalam, pia amesema Mtume rehma na amani juu yake na hali zake, afdalul a'mali, amali iliyo bora zaidi, alhubu fillahi, kupenda kwa sababu Mwenyezi Mungu, walbughdhu fillahi, na kuchukia kwa sababu Mwenyezi Mungu. Waqala alayhi salatu wasalam, pia amesema Mtume sallam, wa hali dinu illa alhubbu, haikuwa dini isipokuwa ni mapenzi, fillahi, kwa sababu Mwenyezi Mungu, walbughdhu fillahi, na kuchukia kwa sababu Mwenyezi Mungu. Alhadithi, maana hadithi uisome mpaka mwisho. Wa auha Allahu ila Isa ala nabina wa alayhi wa alihima afdalu salatu wassalam, amepeleka wahi Mwenyezi Mungu kumpelekea mtume wake huyu Isa alayhi salam, law abadtani biibadati ahli samai wa ahli al-ard. Isa anaambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lau umeniabudu mimi ibada wanaofanya waliokuwa mbinguni na waliokuwa ardhini, wa hubbun fi Isa, lakini kupenda kwa sababu yangu mimi haikuwa kwako, huna mapenzi hayo. Wa bughdhun fiya laysa, na pia kuchukia kwa sababu yangu mimi hakuna kwako katika moyo wako. Ma nafaaka dhalika indi, kisha kukunufaisha wewe hilo kwangu mimi, baada imekosekana ndani ya moyo wako kupenda kwa sababu yangu na kuchukia kwa sababu yangu. Sababu hiyo hapa tunafahamu kwamba mtu atengeneze nafsi yake na moyo wake, akipenda jambo katika dini apende kwa Mwenyezi Mungu, na akichukia achukie kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Unampenda mtu mpende kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, sio kwa hawa zako. Kuna labda anakufanyia hisani sio kitu gani, au unaona kwamba unanufaika naye, hata kama anadhuru watu wengine, wewe huna wasiwasi, unasema ah, madam mimi nanufaika naye basi haya. Upende kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na kuchukia uchukie kwa maana huyu unamchukia kwa sababu ni mlevi au ana maasi, lakini mujarrad wa kuacha maasi yake, mimi nitarudi kumpenda na kumpenda kwenye iwe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na kwa sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tayib. Waqala al-Hasan al-Basri, naam, waqala Isa alayhi salam, amesema Nabii Isa alayhi salam, tahabbabu ila Allah bibughdhi ahli al-maasi, Jipendekezeni kwa Mwenyezi Mungu kwa kuwachukia watu wanaofanya maasi. Wataqarrabu ila Allahi bilbudi anhum, na jikurubisheni kwa Mwenyezi Mungu kwa kukalia mbali na watu wa maasi. Watulubu ridallahi taala bisukhtihim, na takeni kwa radhi za Mwenyezi Mungu mtukufu kwa kuwachukia watu wanaofanya maasi. Yani jipendekezeni kwa Mwenyezi Mungu kuwachukia watu wa maasi, jikurubisheni kwa Mwenyezi Mungu kwa kukalia mbali, kwa wakalia mbali watu wanaofanya maasi. Takeni radhi za Mwenyezi Mungu kwa kuwachukia watu wanaofanya maasi. Kwa maneno haya amesema Nabii Isa ala nabina wa alayhi wa alihima afdalu salatu wassalam. Waqala al-Hasan al-Basri rahimahullah ta'ala, amesema huyu al-Imam Hasan al-Basri, Mwenyezi Mungu mtukufu amrahamu, huyu ni katika tabiina, anasema muqata'atul fasiqi qurbani ila Allah, kukatana na mtu fasiki, mtu anayevaana na maasi. Fasiki ni jitu anafanya maasia makubwa au maasia madogo akadumu nayo akawa hajaleta toba, anaitwa fasiki huyu. Akishakuwa fasiki basi ametoka sifa ya uadilifu mpaka atubie, kisha upite mwaka mzima, kisha tena watu kama mashahidi wawili waenda wakamtakase mbele ya kadhi, huyu bwana ametubia, ameachana na maasi yake aliyofanya, ambayo sasa hivi magumu magumu sana mabwana. Basi fatabayana bima dhakarna, basi itakuwa imedhihiri kwa tuliwataja, annahu hakika hali na shani, yambaghi lilmu'mini, inatakikana kwa aliyemuumini, wayataayanu alaina, inalazimu juu yake, an yuhibba ahla alkhairi waddini walilmi wassalahi, kuwapenda watu wa khairi, watu wa dini na watu wenye ilmu, wasalahi, na watu waliokuwa na salaha, waliokuwa wameongoka, wamekuwa watu wema, ahyaa wa amwata, walio hai na walio maiti, walio hai na walio maiti. Ndio maana ukakuta mabwana wameweka mambo haya hauli hizi kuwakumbuka watu wema, kuonesha kwamba mapenzi bado watu wale wanapendwa na wale duniani. Ni kitu ambacho kumbe kinatakikana watu wafanye, wapenda waliotangulia mbele haki, waliotuachia miongozo mizuri, wakatuachia majina mazuri. Nchi hii inasifika kwa Uislamu na dini, kisha sasa gale kitako tu kama watu wamekufa tu kama makunguru vile wa maguruguru, hakuna kutajwa, haiwezekani. Lazima na kupendwa ni kuwataja, kuwakumbuka, kwa sababu hii ni katika sha'airullah, watu wana ilmu na takwa, katika sha'air utangazo wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ni jambo la takiwa watu kuwapenda watu wa kheri. Mtu aliyemuumini awapende watu wa kheri na watu wa dini, elimu na salaha, sawa wako hai watu hawa au wamekufa, wapendwe. Tayib, wayabghadhu, na pia inatakikana wayabghadha, pia kule an yuhibba, wayabghadha, na awachukie ahla albatil, watu wa batil wanafanya masia, walfasadi, waharibifu, wadhulmi, watu wenye dhulma wamejaa tele, walfusuqi, wenye ufasiki, oho, wote wako tele hawa. Ahyaa au amwata, awachukie walio hai na waliokufa, mpaka waliokufa pia awachukie, kama mshakwenda mbele haki pia awachukie kwenye ndo zao mbaya walikuwa wameziwahi, wengine wanaziendeleza zao mbaya. Anasema lau si wao hao waliokuwa wasingefanya ujasiri kufanya, wao ndio waliohamasisha haya. Wayambaghi, na inatakikana lahu, kwa aliyemuumini, aidan vile vile, an yakhtara subata al-akhyari wal abrar, akhitari manake achague kusubiana na watu waliokuwa bora na watu wema. Wayajitaniba, ajushe suhbata al-ashrari wal fujari, kusubiana na watu wa shari na watu waovu. Wa fil hadithi, na katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, la tashab illa mu'minan, usisuhubiane na mtu aliyekuwa muumini, usuhubiane naye. Mtu sio muumini usisuhubiane naye, atakupeleka pabaya. Na sisi tunayo sifa hiyo Waislamu wengine, ati kafiri jirani yangu mwema kweli kweli, mwema gani? Kamkufuru Mwenyezi Mungu hajakubali, anafanya khairi sana, anafanya khairi. Yoyote aliyomkataa Mungu sio mwema, utamwita mwema wewe na mtu mwingine tu, si mwema maadamu ni kafiri, sio mwema. Muislamu atakiwa lazima alielewe jambo hili. Hapa anatuambia hadithi inatusema la tushabi ila mu'minan, hadithi ya Mtume sallam, maneno ya Kiarabu lakini maneno ya Mtume sallam, usisubiane naye ila aliye mu'min. Wala yakulu ta'amaka illa taqiyu, mtihani mzito, asile chakula chako ila mtu aliyemcha Mungu. Chakula chako asijakala ila mtu mcha Mungu. Na maana mtu anayefanya asile chakula chako kwa hadithi Lakini mtu akiwa mumin na sadaka, tunaona milango ya sadaka uko wazi, unaweza kumsaidia hata mtu aliyekuwa kafiri sadaka na utapata thawabu. Lakini hadithi hapa inasema hivi kuonyesha yote hii kwamba usisubiane na mtu kuwa siye mumin. Na Sayyidina Ali tunataja sana abiyati zake hizi. Sayyidina Ali bin Abi Talib alayhi salam anasema, wala tashab akhal jahli wa iyyaka wa iyyahu, usisubiane na mtu mjinga. Wachila mbali kwamba mumin, mtu mjinga usisubiane naye. Fa iyyaka wa iyyahu, na kutahadharisha yeye na mnatahadharisha yeye. Fa kam min jahilin arda haliman hina wa akhahu, wangapi katika wajinga nani, wa kam min jahilin arda halima hina wa akhahu, wangapi katika wajinga wanawaangamiza watu waliokuwa pole wenye akili zao wakati wakisubiana naye akifanya naye urafiki. Fakam min jahili arda haliman hina wa akhahu yuqasu almar'u bilmar'i idha ma huwa mashau, anakisiwa mtu wakati wa kipimo kwa mtu mwingine wakati wako katika nyendo zao pamoja. Ukisubiana na mtu mwema na watu watakuhesabu wewe mwema. Ukisubiana na mtu mwovu watu watakwambia na wewe muovu. Sasa angalia hapa duniani kuna watu sampuli sampuli wa wema wao. Kuna watu wanasifika mahodari wa kutoa, kuna watu wanasifika wana sifa nzuri, tabia nzuri, kuna watu wanasifika wana elimu, wanasomesha, wanaongoza watu. Ukisubiana na watu kama hao, na utapata sifa zao watu, hata kama huna elimu. Ndio mashallah, kila wakati kuna mwalimu anafuatana naye. Ukisubiana na mijitu ambayo yenye maasia, kusubiana na jitu bwege, watu kwa sababu naye bwege. Unafahamu eh? Ukisubiana na jitu mlevi, watu wakwambia na wewe mlevi. Ukisubiana na mtu ambaye anacheza kamari, watu wakwambia na mcheza kamari. Sasa angalia, watu wanasema anil mar'i la tasal fabsir qarinahu, watu wanachukua kipimo hichi, anil mar'i la tasal fabsir qarinahu, jua mtu kuhusu mtu usiulize, fabsir qarinahu, mwangalie mwandani wake. Fa inal qarina bil muqarani yaktadi, hakika mwendani kwa yule mwendani wake ndio anayefuata. Kuna mtu anasubiana na mwenzake hivi, zile nyendo zao mmoja mtizame yuko vipi katika wale, yule anayesubiana na mwenzake hivi, bwana mwema yule, basi na huyu anayefuata yule naye ataingia katika wema. Iko yule mwovu, basi jua na huyu ana mambo ya uovu kama yule. Hicho ndio kipimo kimewekwa na wanazuoni. Alil mar'i la tasal fabsir qarinahu, kuhusu mtu usimuulize wewe, mtizame mwendani wake tu. Inna qarina bil muqarani yaqtadi. Tayib, wa anna man lam yajid mu'minan taqiya, na kwamba yule hakumpata aliye muumini aliyemcha Mungu, barran, mwenye kutenda wema, salihan, aliye mwema, yashabu, akaweza kusubiana naye, wayuashiru, na kuchanganyika naye, faluzlatu, basi kujitenga, walinfiradu, na kuwa pweke, khairun lahu, ni bora kwa mtu huyo, wa aslahu, na lenye maslaha zaidi, min mukhalatati ahli sharri wal fasadi, kuliko kuchanganyika na watu wenye shari na uharibifu. Fa inna khidwata almufsidina, hakika kuchanganyika na watu waharibifu, adhimun dararuha, madhara yake makubwa, kathirun sharruha, shari yake kubwa nyingi, wa fiha afatun kathira, ndani yake mna maafa mengi, wa baliyatun haila, na balaa ambayo yenye kutisha makubwa, ajilatu, ya hapa duniani, wa ajila na akhira, au hapa ya sasa hivi na baadaye. Faminha, katika hayo, istiraqu tabi min at-tabi, kuchukua zile tabia, kuiba ile tabia, anaiba bana tabia. Kama Imam Ghazali alivyosema, anasema wa tabau nasi ila almusahamati amyal minha min ittibai al-af'ali, wa tabau nasi ila musahamati aqwa, anasema tabau nasi ila musahamati amyalu minha ila mutabaati al-aqwali. Wa tabau nasi, tabia za watu, maumbile ama tabia za watu, ila musahamati, katika kuigizana vile, amyalu ndio zenye kupondoka zaidi akafuata min mutabati al-aqwali, kuliko kufuata maneno. Mfano wewe umetoka na mtoto wako, umeingia mferejini kule unatawadha, hujamwambia njoo tutawadha, kakuona wewe umepandisha mikono ya kanzu, umepania unatawadha, naye ataingia kujazia maji, afungue mfereji afanye kutawadha. Na lakini lao ungemwita njoo hapo wewe, njoo utawadhe, angeanza kuzunguka huko, akazungusha, akaenda kucheza huko. Lakini umeingia kimya, umeingia umefungua mfereji unatawadha, naye anaona ah, unafanya nini? Na afungua mfereji.
Ukitawadha ukosha viganja ni ausha, anakutazama, ukisukutua ni asukutua, ukosha uso ni ausha. Basi ndio Allah sema Imam Ghazali, watabau nasi la musahamati amyalu min mutabati alaqwali, na kufata tabia za watu katika kuigizana ni jambo lenye kupondoka zaidi, wanafanya inafanyika zaidi kuliko kupata kauli. Kwa hivyo angalia, ndio katika matatizo ya kuchanganyika na watu, ndio famina istiraku taba min atabi min haythu la yushiru al-insan, kwa namna ambayo hatambui mwanadamu kama sasa yeye anaanza kubadilika kumfuata huyu mtu na tabia zake. Wa minha, na katika hayo mambo yanayopatikana ya shari, anna mushahadati ahli al-ghafla, kushuhudiana kuwaona watu walioghafilika hamtambui Mwenyezi Mungu kwa nyongo akhera, wal iradhi, na kupanyongo hawa, taqtadhi, inapelekea au inahukumia al-unsi, kama kuwafurahisha, kufurahika wewe ukiwa nao vile wao wanafurahika. Walmailu ila ma hum alayhi, na pia inaonyesha kwamba ni kupondoka kwa yale wao, kwa yale mambo ambayo hum wao alayhi, wako jambo kama hilo, min su'il hali, katika hali mbaya. Watuhawinu ala alqalbi, na kufanya kama jambo jepesi katika moyo. Waqa almaasi, kutoka kwa maasi, akaona jambo la kawaida tu, anachanganyika na watu ahlul ghafla na ahlul i'rad, watu walioghafilika na kupanyongo, kumpuza Mwenyezi Mungu, kuipuza akhera, ameghafilika na akhera, ameghafilika na Mungu, bila dhalik, ukachanganyika nao watu kama wao watakupeleka mabaya, yatakupelekea mpaka wewe kwanza ukiwa nao wao unafurahisha, unafurahi, na kule kwamba wewe kupondoka katika hali ile wao ambao wanayo kama ile kutokana na hali mbaya, watu hawinu ala qalbi, na inafanya pia kuona jambo jepesi katika moyo, waqal maasi, kutuka katika maasi na maasi, watajuru ila tashabbu bihim, pia inapelekea inavuta kunaisha nao, inavuta. Mambo yako wazi, yako wazi kabisa, wazi wazi. Ukiona watu wanafanya kama, muona mtu anaharibika mara moja, unaweza kumuona mtu tayyib kaanza kufanya urafiki na watu waovu, anaweza akapona swali bwana, au watu waliokuwa nao si wema, akaona upuzi, ghafla akaja kabadilika mtu. Hatuja kwambia sisi wewe changanyike na watu hawa. Kwa hivyo ikionekana hali kama hiyo, Muislamu anatakiwa kwanza mtu kama huyo agutuliwe, awahiwe kabla hajakolea. Walistihsanu liaqwalihim wa af'alihim, na kufanya uzuri maneno yao na vitendo vyao. Yani wewe unachanganyika na watu waovu, kuona maneno yao mazuri na vitendo vyao vizuri. Wa fi dhalika yaqulu ash-sha'ir, na katika hayo anasema mshairi, anil mar'i la tas'al wasal an qarinihi. Naona hiyo ndio tunasema kutokana na mtu usiulize, mtazame mwendani wake tu. Fa kullu qarini bil muqarani au bil muqarini yaqtadi, kila mwendani kwa mwendani wake ndio anafuata. Faqala al-akhar, mwingine kasema, ma yubri'u al-jarbaa qurbu salimatin, haiponeshi mtu aliyokuwa na vipele akawa na miwasho kuna na vipele, atakaa na mtu mzima aliyokuwa na siha yake, kwamba huyu mtu mzima atamponesha huyu mgonjwa, haiponeshi hiyo. Maneno mazuri hayo. Anasema ma yubri'u aljarbaa qurbu salimatin, haiponeshi huyo alikuwa mzima hana ugonjwa akakaa na mtu alikuwa na vipele, ati huyu mtu ana vipele huyu atapoa kwa sababu ya kukusubia na mtu alikuwa mzima. Minha, kutokana na hayo jarbaa iliyompata hiyo. Walakinna salimata tajrabu, lakini yule mzima ule sasa atakuja kuingia na vipele. Naona madhara hayo, hiyo ndo hatari. Wa bihadha sabili, kwa njia hii basi, taarifu, utajua ma fi khiltati al-akhyari wa ahli salahi, yaliyomo katika kuchanganyika na watu wa kheri na watu wa salahi, watu wema. Min almasalihi wal manafi, kuna mambo ya maslaha na kuna mambo ya manufaa. Wal fawaidi, na faida, alajila za kidunia, wal ajila, na za akhera. Waqad qala alayhi salatu wasalam, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, mathalul jalisi salihi, mfano kukaa na mtu aliyewema, kamathali sahibil miski, kama mfano mtu aliyekuwa anauza miski, uturi huu wenye kunukia uzuri. Imma an yuhdiyaka, imma ni maanake ay yu'tiyaka, ni kukupa wewe, wa imma an tabtaa minhu, au wewe ukanunua kutoka kwake. Ima akupe ule miski kwa hiari yake, akupe hadia, au wewe umwambie bwana, oh, nimependa miski niuzie. Wa imma an tajida minhu raihatan tayyibatan, na ima utapata kutoka kwake harufu nzuri, utafurahi kupata harufu. Hiyo ndio mfano ka na mtu mwema, mfano katoa huo Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani utoke patupu wewe, ima atakugaia, ima utanunua kwake, Ima utaipata harufu nzuri utafurahia, ah, leo nimesikia harufu nzuri bwana. Wa mathalul jalisi sui, sasa na mfano kukaa na mtu mwovu, kanafikhi kiri, kama ule mwenye kupuliza ile kiri, kama ule bani bunduki kule Suleiman alikuwa kwa zamani akichoma vyuma ule, akigonga vyuma ule, yule anafanya kazi ile, anatokwa na jasho, anakuwa na harufu mbaya. Imma an yuhrika thiyabaka, ukikaa kwake yeye anapuliza kile chungu chake cha kupashia moto vyuma, ima itakukia cheche kunguze inguze nguo yako. Wa imma an tajida minhu raihatan muntinatan, ima utasikia kutoka kwake harufu ambayo yenye kunuka mbaya ya vundu. Sasa angalia, utakaa na mtu jalisu salih au ajalisu su. Ndio mfano mzuri aliotupa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tutakomea hapo kwa wakati wetu ulikoshafika, inshallah taala. Takuja kwa hajamalizika, mlango unaendelea bado, endelea nayo darasa ijayo inshallah taala. Wallahu wa rasuluhu alam. Wafaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.